Inayofuata ni hatua ya kupeki, ambayo kwa hatua hii ya kwanza tunavesha mfuko kwenye hii mikanda yetu, lakini tukishavesha huu mfuko tunakwenda kuweka kwenye ile meza pale. Lakini pia tukimaliza kuweka hapo, tunaweka maji yetu jikoni, yakishachemka tunamwagia namna hii. Tunafanya hivi kwa niaba ya kukaza huu mfuko ili tupeleke sokoni. Kwa hiyo hapa tayari mkanda wetu umeshakamilika, unakwenda tu sokoni. Hatuwezi kumaliza kupeki bila kuchemsha maji na kuja kumwagia kwenye hii mifuko yetu ili kuifanya ikaze na mikanda yetu iweze kubebeka vizuri ama kusafirisha kwa usalama.
Na kwenye kupeki labda unapeki mikanda mingapi mingapi, au inatokana labda na oda sijui ya.
Kwenye kupeki huwa tunapeki mikanda 10 mpaka 5 kwenye kupeki, tumejiwekea hivyo. Lakini baadhi ya wateja wetu wanashauri tuweke mikanda 6, 3 kulingana na namna ambavyo wateja wetu walivyo, kwa sababu sio kila mtu ataagiza mikanda 10 au 15. Kuna mtu atakuja anaagiza 3, kuna mtu atakuja anaagiza 5 na kuna mtu atakuja anaagiza 15. Kwa hiyo tumeshauriwa kwa namna ya kuboresha biashara yetu tuweke 15, tuweke 10, tuweke 5.